Oh, swali hilo ni zuri. Unaponiuliza ni nini kilinivutia kuingia kwenye fani ya habari kwa ujumla. Mwanzo kabisa nilikuwa mtu wa kupenda kutizama televisheni, kuona taarifa ya habari, na pia nilikuwa nasikiza redio sana. Babu yangu marehemu Josephat alipenda sana kusikiza redio. Ungempata kila saa 10 jioni au saa 12 au saa 1 ameasha redio anasikiza taarifa ya habari, na basi nilikuwa najiunga naye tunasikiza pamoja. Niliwapenda sana watangazaji, namna vile walikuwa wako na experience nzuri, walikuwa eloquent, walikuwa wanazungumza vizuri, wana sauti nzuri, Kiswahili chao kilikuwa tops, Kiingereza kilikuwa tops. Indeed, nikataka kuwa kama wao. Alafu siku moja nikiwa nimeenda, saa hiyo wakati nilikwambia nilienda Nairobi kusomea primary school, nikakutana na mwalimu wangu wa Kiingereza Bernard Otieno ambaye ni mtangazaji maarufu sana kwa kufanya commentary za sports. Akawa ni mwalimu wangu wa English. So mchana ananifunza Kiingereza, jioni anaenda anafanya kazi kwenye TV. Mara ya kwanza nilipomwona kwenye TV nilifurahi sana. Maanake huyu mwalimu somo lake la Kiingereza mimi nilikuwa na interest. Nilipotoka Kitale kwenda mjini Nairobi sikujua Kiingereza. Na nimeenda kule ambako watoto umri wangu hata wachanga kuniliko walikuwa wanazungumza Kiingereza. So nami nikataka pia nijifunze. Na huyu mwalimu wangu alinipa morali, alinitia moyo kabisa. Akaniambia una sauti nzuri. Oh, alafu nikawa nina nia sana ya kujifunza, kwa hivyo nilijifunza haraka na akafurahia sana. Akawa ananiambia na wewe utafanya vizuri. Siku moja vile nilimwambia nimemwona kwenye TV, akafurahi akaniambia na wewe pia siku moja utakuwa kwenye hiyo runinga kama mimi. Sasa tukawa marafiki. Huyu ni mwalimu na mwanafunzi wake, nikiwa nina shida namwendea yeye, nikitaka kuuliza maswali namwendea yeye. Kwa hivyo tukio wakati ambao nilispend naye ikafanya nikakuwa na interest sana. Kumbuka tayari nilikuwa nayo juu nilikuwa nakaa hata na babu yangu tukisikiza radio ama hata na familia tukiwatch kwenye TV taarifa za habari. Lakini sasa hapa niko na mtu ambaye anafanya kwenye televisheni na nina spend muda mrefu naye. So hiyo interest ili grow kabisa. Na nilipomaliza form 4 nilimwambia babangu na mamangu ya kwamba ningependa kufanya kazi ya utangazaji, somo la mass communication, journalism and mass communication. Kwa wakati huo kituo cha KIMC kikiwa ndio pekee nchini Kenya kinafunza watu. That's Kenya Institute of Mass Communication. And it was very expensive. Babangu akaniambia hii hatutawezana nayo mwanangu. So Mungu naye unajua anakuwa na mpango wake. Siku moja babangu akiwa mjini akakutana na huyu mwanamume ambaye alikuwa ni mwalimu wa chuo kule Uganda, na walikuwa wanafunza hii course ambayo nilikuwa naitaka. Tulipofanya conversion, babangu akasema ndio, si eti nina pesa, lakini kulingana na amount zenye naona hapa tunaweza kung'ang'ana na nitakuwa nikitumia pesa kidogo kidogo. Hivyo nikatoka Kenya nikaenda kusoma kule nchini Uganda, na huko ndiko career yangu ya utangazaji ilianza. Na nashukuru Mungu sana, manake ilianza vizuri na imeendelea vizuri. Changamoto ambayo nimekutana nayo nafikiri zaidi zaidi ni stereotype. Unaona eh? Stereotype manake uko pale kwenye redio ama kwenye TV as a news anchor, manake nilianza kama mtangazaji wa news kwenye radio, nikaenda nikafanya news kwa TV, nikafanya breakfast show miaka 15. So nilikuwa na ustadi, nilikuwa nimefanya kazi nzuri, lakini pia kila mara ukienda ukiekwa na wanaume kwenye shows, licha ya wao kutofanya ati kazi extraordinary, utapata mara nyingi wanapewa kipaumbele, hao ndio watakuwa preferred, hao ndio watapewa pesa nyingi. Saa zingine inaonekana ni kama wanawake hawezi kuexcel hapa. For me that was the greatest disappointment so far. Hiyo ni kitu ambacho ni challenge moja nilikutana nayo. So kila mara ilikuwa inabidi nifanye kazi kama mara tatu zaidi ili nisije nikawekwa kwa ile kategoria ya wanawake. Nataka tu mtu aniangalie ni kama mimi ni mtangazaji, kama vile yule ndugu yangu ambaye ninakaa naye kwa show. So challenge kubwa niliyokutana nayo ni hiyo stereotype. Alafu unapata mimi but sijaolewa, sina watoto, lakini nina experience ama nimeona watu wengine na ninaweza kuongelea topics hizo kulingana na experience ya watu wenye nimeona ama nime interact nao. Lakini ukianza kuzungumzia unakumbushwa, wewe sasa ukatoa wapi right, haki ya kuzungumzia topic hiyo? Neno hilo wewe unajua nini kulihusu? Yet mimi najua kuna saying, kuna msemo kwa Kiingereza ya kwamba it's only a fool who waits to learn from their own experience. Watu werevu learn from other people's experience. So unapata hiyo msemo ndio ilikuwa changamoto sana, hiyo gender issue. Lakini bali na hiyo kazi yangu mimi ni mchapakazi. Nikiamka asubuhi najua nina lengo gani, nataka kuwafurahisha wasikilizaji wangu, nataka kuwaelimisha, kuwaburudisha, na haswa nataka niwaache na kitu kipya kwa siku hii ya leo. So ni mtu wa aina hiyo, nikawa najifanyia kazi yangu na ninatia bidii kila mahali nilipo. Hivi changamoto ndogo ndogo nilikuwa nazi-ignore. So swali la social media, mimi nikianza kwenye media nilikuwa very traditional. Kumbuka hizo enzi hata Facebook nafikiri kulikuwa na MySpace if I am not wrong. Nafikiri MySpace ndio ilikuwa social media platform yenye watu walikuwa wanaenda wana make friends hivyo tu. So hizi vingine vitu zingine zote zimekuja kama niko kwenye media. Na unapata, wacha nikuambie, kumekuwa na mabadiliko mengi sana. Nilipo join radio miaka mingi iliyopita, ilikuwa ni wewe tu uwe na sauti nzuri na uweze kuzungumza vizuri, kuwaelimisha watu. Leo hapa tulipo, unapata kwa sababu ya audio visual, lazima pia uamke uvae vizuri, uonekane vizuri, watu lazima wajue sura yako, manake mtafanya video ndogo ndogo mkiweka kule kwenye online. Sasa ile mystery ya radio na radio presenters inakuwa kidogo imeisha. Now, fursa ambayo haswa inakuja na social media ni kwamba tuna nafasi ya kufanya mengi zaidi. Unajua kitambo kile ilikuwa wewe ni celebrity, wewe tu ukifika mahali watu wakirecognize sauti yako watajua yule ni yule mwanadada anafanya kipindi fulani kwenye radio. Leo ni kufanya more, kwa sababu celebrities, hata yule ambaye ana watu kama followers kama 50 ama 50,000 kwenye social media ni celebrity. Yule ako kwenye social media saizi atakuwa na followers ambao wanataka kujua breaking news kutoka kwake. Sio kama zamani walikuwa wanangoja breaking news kutoka kwangu juu ni mimi niko kwenye radio. Unaona eh? So unapata penye tuko leo, watu wenye wako kwa traditional media lazima wa balance, wafanye both hiyo radio na TV, oh sorry, traditional na social media, manake imekuwa zinatambaa, zinatembea kwa pamoja, zinatembea kwa pamoja. Kwa hivyo ni lazima uexcel both kwa traditional na ujaribu namna ya kubalance na social media. Huwezi sema eti mimi ni traditional media na nitabaki hivyo, haiwezekani. Kunao fans upande huu mwingine ambao lazima wa attract. Alafu fursa nini, changamoto kubwa pia ni sasa fake news tuseme. Unapata watu wengi wenye wako kwa social media hawataki kufanya due diligence. Mtu atapata ripoti mahali fulani ama picha na ataiweka tu mtandaoni bila kutaka kujua ukweli wake. Hasa tusipokuwa makini, tutajipata pia sisi kama watangazaji wa redio, unakimbia kule, mtu ameweka kitu, wewe unapeleka kwenye redio na utakuwa umeshiriki katika kusambaza uongo, kusambaza misinformation, fake news. So ni lazima tuwe wenye makini sana. Oh, faida kubwa za kuwa Jackie ni kwamba nina marafiki wengi, ninajulikana, ninakaribishwa. Namshukuru Mungu sana manake ukipata Uganda kule nilikoishi na Rwanda leo, hakutakuwa na ofisi ambayo nitakosa kumjua mtu. Inamaanisha sitabisha kwa mlango na nikose kufunguliwa. Ni nzuri sana, nafurahia hivyo, na kuna opportunities nyingi ambazo zitanikujia manake nina hilo jina la Jackie Lumbasi. Watu wamenisikia mahali ama wameniona, hasa wakiwa kwa room ambayo opportunities zinatangazwa, watataja jina langu. Hasara. Nafikiri hasara kubwa ni kwamba privacy haipo. Unapata hauna privacy, wewe uko hapo, unajaribu kufanya kitu, watu wanakuangalia. Huwezi enda kula lunch na rafiki yako na mkule lunch kwa amani. Kutakuwa na watu wanataka kukusalimia, mpaka yule mtu ambaye amekupeleka anachanganyikiwa, sasa tulikuja sisi wawili, ni aje? Unapata inatendeka sana sana. Wewe unataka kunini? Unataka Unataka kuongea na mtu lakini watu wanakutembelea, wanakuja, wanataka kuongelesha, so you find your attention is divided. Hiyo ni hasara. Alafu pia saa zingine inakuwa na room kidogo sana ya kufanya fujo, maanake watu wanakujua, wanakuzingatia. Sasa unataka hata kucause chaos kidogo ama mischief, lakini hauwezi, maanake hujui nani yuko hapo na anakujua na ataambia watu. So unapata hiyo tu kama nini, loss of privacy, hiyo ndio itakuwa ni hasara kubwa. Ushauri wangu kwa vijana, iwapo umepata nafasi ya kufanya kazi, iwapo umepata nafasi ya kufanya kazi, jitolee, jitolee. Mimi kile nimeona siku hizi ni kwamba wengi haswa vijana watataka opportunities, lakini wakipewa wataanza kucheza nazo. Sasa mimi hapo ndio nina tatizo. Mimi mawaidha yangu ni kwamba ukiwa unapata kazi, tafadhali jitolee, ufanye kazi kwa bidii. Nakumbuka mkubwa wangu kitambo, miaka mingi iliyopita, alikuwa ananiambia ukipata nafasi, do it with all you have, give it your best, because someone is always watching. Someone is always watching. So ukiwa umepata nafasi, fanya kwa bidii, kuwa mtu mwenye hekima, kuwa mtu mwenye adabu na kuwa mtu mwenye bidii. Alafu usiwe wa kutaka kuona matunda haraka. Kuwa mstahimilivu, hivi vitu vitakuja. Wewe pata experience, julikana, fanya kazi nzuri, hizo pesa zitakuja. Leo tunataka kufanya, wanaita ile microwave maisha nafikiri. Unataka vitu vya haraka haraka, unamwangalia mwenzako anaendesha gari lake ndogo hapo, unataka nawe uwe nalo, ujui ya kwamba yeye alinunua baada ya miaka 9 ya kufanya kazi. Na anzia mahali popote, pia hilo ni jambo muhimu sana. Anzia mahali popote. Kama ulienda kule university ukasomea utangazaji na hujapata kazi, jiulize, what other skill do I have? Kama unajua kusuka nywele, mimi nilikuwa nasuka nywele. Nilisuka nywele, nilipika keki za harusi kule kijijini. Kuna vitu kidogo kidogo nilifanya nikingoja kuenda shuleni kusomea hiyo course yangu ya journalism. Uzuri tu nilipomaliza hiyo course nilipata kazi. Lakini hapo katikati kama hauna cha kufanya, make use of the skills that God-given skills that you have. Hayo tu basi ndio mawaidha yangu. Alafu pia network, fanya kujulikana, jitambulishe kwa watu and let people know what you can do. Hivyo ndivyo tunapata opportunities. Shukran, shukran sana ndugu yangu Chahali, nimefurahia fursa hii. Alafu unajua mimi na wewe ni buddies, eh? Tuko tight. So anytime unataka kunikaribisha tena kwenye kipindi, iwe tunazungumzia topic gani, neno gani, tafadhali nialike. You know you'll always have me, lazima. Na nashukuru sana wewe kwa kujitolea, kwa kuwa rafiki yangu mpendwa, kwa kunipa mawaidha, kwa kunisupport. Wacha nikwambie umenisupport Chahali, nashukuru sana. Thank you for carrying me through na kunipatia nguvu katika hii journey yangu ya journalism, especially kwa broadcasting. Unajua wewe unasema unasoma, unajifunza kutoka kwangu na mimi najifunza kutoka kwako. Nimejifunza mengi mengi sana. Asante, asante kwa kunihost kwenye podcast na natumai kurudi hivi karibuni.